Baba, asante kwa sababu ya kipindi cha kwanza. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya praise team. Asante kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika mahali hapa. Asante kwa wale ambao wako njiani kuelekea mahali hapa. Baba, tunawakabidhi katika mikono yako, walinde, waongoze, waweze kufika. Tukienda kinyume na nguvu za hila za yule muovu shetani, kwamba zimeshindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna adui yoyote, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna nguvu yoyote ya giza. Tunaziamuru kuanzia sasa zikae kimya katika uwepo, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Unaweza ukachukua nafasi yako. Nisaidie kumkaribisha wa kulia kwako, kushoto, mwambie karibu katika hema ya Bwana. Ni vizuri ukiwa unamsalimia angalau umpe tabasamu jamani, si ndio? Inawezekana stress za maofisini huku ni nyingi kwenye biashara, lakini tunapoingia nyumbani kwa Bwana tunaingia tukiwa na moyo wa furaha, kwa sababu tunaamini Bwana wetu ni Bwana wa vita. Ametushindia hata kama tunapita katika changamoto mbalimbali. Basi nipende kumshukuru kakaangu Wilson kwa kipindi cha kwanza. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Pia praise team ambao wametuongoza kwenye kusifu na kuabudu. Pia jipigie makofi wewe mwenyewe kwa kuweza kufika nyumbani kwa Bwana. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo ni tarehe 2 ya mwezi wa pili. Tumeuacha Januari na sasa mwaka umeshaingia kwenye hatua nyingine ya pili. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele na kukimbia, ndivyo hivyo hivyo naomba Mungu na wewe akukimbize kwenye mambo yako. Na pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kutuombea. Tulikuwa tuna semina ya siku 3 Arusha, ilianza Alhamis mpaka Jumamosi. Tumemwona Mungu kwa ukubwa sana. Na kama unapenda, kuna masomo yako YouTube ambayo yalifundishwa Arusha, unaweza ukasubscribe ama ukaangalia YouTube uweze kuona kile ambacho Mungu alifanya kwa Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaendelea tena na somo letu, na ninamwomba Roho Mtakatifu nifundishe kwa ufupi, alafu tuingie kwenye maombi. Usitamani kuondoka, ila tamani tufike wote mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimeambatana na mke wangu mpenzi Mariam Siro, popote alipo anyoshe mkono. Amina. Unaweza ukafanya yote afu hujamtambulisha mke wako nyumbani, panaweza pasikalike, eh? Lakini Bwana amenipa mke mzuri ambaye ananisupport kwenye kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Basi tufungue Biblia zetu. Tutaendelea na part 2 ya Undefeated Spirit, the Undefeated Spirit, roho isiyopingika. Na leo tutaingia ndani kidogo. Tuliweza kuangalia wiki iliyopita kwa mtu anaitwa Bezaleli. Wangapi walikuwepo? Na naamini ulipata kitu, si ndio? Namna ambavyo kuna roho ambazo zinatusaidia kuweza kusogea kwenye vitu tunavyovifanya kwa sababu ya historia za familia zetu. Kuna vitu ambavyo wazazi wetu walifanya na Mungu akiangalia anaona tuna qualify kubarikiwa, kuendelea kwa sababu ya vitu ambavyo vilishatokea. Na nguvu za giza ni hivyo hivyo. Kama kwa Mungu, upande wa Mungu, Mungu anaangalia kwa namna hiyo, pia nguvu za giza zinafuatilia. Unakuta kama kuna limitation kwenye familia yenu, Mliambiwa mkifika miaka 60 lazima mtu afe, utashangaa haiwezi kuondoka hiyo spirit, itakuwepo kwa sababu kuna vitu vilifanyika kale na kale na kale, miaka mingi sana, ambavyo wewe hukuhusika, lakini vikiangaliwa katika ulimwengu wa roho, nguvu za giza zinapata access, zinapata uhalali wa kufanya uharibifu kwenye maisha yako. Lakini kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuliona na kulisoma na kulielewa neno lake, tunaamini tutakapofika mwisho tutamsihi Roho Mtakatifu aweze kutuchomoa kwenye hizo roho, aweze kutuchomoa kwenye hayo maagano na hayo mahangaiko ambapo yawezekana tuliingizwa bila sisi kufahamu au sisi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaingia katika part 2, tutaandika Undefeated Spirit sehemu ya pili. Na kabla sijaanza, kuna siku nilikuwa na rafiki yangu. Yeye alikuwa ana gari inaitwa Vitz. Vitz tunaifahamu wote. Na mimi nilikuwa nina gari aina nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda safari na watu wengine walikuwa na magari mengine. Lakini kwa aina ya gari ambayo nilikuwa ninaendesha na aina ya gari ambayo alikuwa anaendesha yeye, nilitegemea ningemwacha kwa umbali mrefu sana kwenye spidi. Lakini cha ajabu, kama spidi yangu ilikuwa inafika 140, nikitegemea ningemwacha kwa sababu aina ya engine ambayo ipo kwenye gari yake na power ya gari yake awe mbali na mimi, lakini alikuwa karibu na muda mwingine alikuwa ananipita. Kwa hiyo tukaenda mpaka tukafika hiyo sehemu, ikabidi nimuulize, nikamwambia kaka, hii gari yako mbona kwa aina ya gari na aina ya spidi ya gari yako ni vitu viwili tofauti? Akacheka sana. Alafu akakaa kimya akasema, nyinyi wenye magari makubwa si mnategemea mtuweze kutuacha sisi wenye magari madogo, lakini kwangu huwezi ukafanya hivyo. Basi tukaongea tukamaliza. Baadaye akaniambia, bwana, hii gari yangu bodi ni la Vitz lakini injini ni Alteza. Kwa hiyo mimi kichwani kwangu ninajua ninakimbizana na Vitz, kumbe bodi ni Vitz lakini injini ni nini? Alteza. Kwa hiyo ninakimbizana na kiuhalisia, sikimbizani na Vitz, si ndio? Ninakimbizana na nini? Ninakimbizana na Alteza, lakini bodi iliyokuwepo ilikuwa ni ya Vitz. Kwa hiyo mtazamo wangu ukawa baada hapo nikamwambia basi kaka umeshinda. Siwezi tena, yani nitakuwa ninaelewa. Kwa hiyo mpaka leo matrafiki hata wakimkamata wanaangalia sema hii gari mbona speed yake ni kubwa sana. Kutokana na hii gari yenyewe anacheka, anaondoka. Kwa mpaka leo ukienda naye ukidhani kwamba unakimbizana na Vitz utapotea, atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwenye somo. Fungua Malaki 4 mstari wa 5 na wa 6. Kitu nilichokuambia kinalileti na hili somo ambalo tunaenda kusoma leo. Malaki mlango wa 4 mstari wa 5 na wa 6.
Malaki mlango wa 4 mstari wa 5 na wa 6. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Malaki ukifungua kwenye Biblia yako ndicho kitabu cha mwisho kabisa kwenye Agano la Kale. Baada ya Malaki tukaanza kuingia kwenye Agano Jipya, na ni nabii wa mwisho kabisa kwenye Agano la Kale. Na Malaki akaona kitu. Kitu alichokiona, alimuona Eliya anarudi tena duniani. Kitu alichokiona Malaki, Anamuona Eliya ambaye ameshaondoka miaka mingi sana nyuma, lakini anawaambia wana wa Israeli, kuna siku zinakuja Eliya atarudi. Na Eliya akirudi, atakachokifanya ataigeuza mioyo ya watoto, mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekeze baba zao. Manake Malaki alikuwa anamwelezea huyu Eliya atakayekuja mara ya pili, kuna kazi maalum ambayo ameambiwa aje kuifanya duniani. Na anafanya hivyo kwa sababu kuna mtoto anaitwa Yesu Kristo anatakiwa azaliwe, Mesaya. Na Mesaya hatakiwi aanze kufanya kazi mpaka Eliya amerudi na kumtengenezea njia. Kwa hiyo anawaambia Israeli, angalieni, nitawapelekea. Mungu anasema atawapelekeni Eliya. Kwa hiyo kabla ya Mesaya kuja, ili mjue nyakati hizi Mesaya yupo, lazima mumuone Eliya amerudi tena duniani. Na Malaki baada ya kusema huo unabii, ikapita miaka 400 Eliya hakuja. Kwa hiyo kama ni kizazi cha kwanza kikapita, cha pili kikapita, cha tatu kikapita, cha nne kikapita, unabii upo, lakini Eliya hakuweza kuja, wala Eliya hakutokea. Kwa hiyo kama wale ambao hawaamini katika unabii au wakiambia jambo halijatokea kwa muda wao, watasema huu unabii ni wa nini? Ni unabii wa uongo, si ndio? Kwa sababu tunavyoona wanadamu sivyo anavyoona Mungu, na muda wetu wanadamu sio muda wa Mungu. Kwa hiyo muda mwingine sio kwamba kila neno linalotamkwa ni lazima litokee katika muda wako wewe wa kuishi hapa duniani, lakini linawezekana likatokea katika muda wa vizazi vyako. Inawezekana kikatamkwa kitu cha kinabii kwako kisitimie kabisa, hata uzao wako wa mtoto wako kisitimie, kikaja kutimia katika kizazi cha wajukuu zako. Kwa hiyo miaka 400 ikapita. Baada ya miaka 400 kuna familia ya kuhani anaitwa Zakaria. Alikuwa ana mke anaitwa Elizabeth, na walikuwa wazee, hawajapata mtoto muda wa miaka yote katika uzee wao. Mungu akamtokea Zakaria akiwa hekaluni, akamwambia, nitawapeni mtoto, na huyu mtoto ataitwa Yohana. Fungua na mimi tena Luka mlango wa kwanza mstari wa 13 tutaanza kusoma mpaka wa 17. Ngoja nitasoma Luka 1:13 mpaka 17. Miaka 400 imepita, Malaki kuanzia ametabiri, na kulikuwa kuna uhaba wa manabii kwa muda wote. Israeli hawakuwa na nabii kwa muda wote. Mungu alikaa kimya. Kwa hiyo Mungu anamleta Yohana kwa sababu muda wa Yesu kuzaliwa unatakiwa ukaribie. Sasa Mungu alipomtokea Zakaria, Mungu akaanza kumpa maagizo Zakaria kuhusu mtoto. Anasema mstari 13, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye, na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Mstari wa 17, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Baada ya miaka 400 kupita, miaka mingapi? 400, kuna ukame wa unabii katika Israel. Mungu hajaongea na watoto wake kabisa. Wanaishi, miaka inaenda, kizazi kinaenda, kinaenda. Mwaka ulipofika husika, malaika anamtokea Zakaria, anampa instruction za mtoto, kwa sababu kikawaida katika umri wao hata wafanye vipi hawawezi kupata mtoto. Walikuwa wazee sana, Biblia inasema. Kwa hiyo Mungu akaamua kumpitisha Yohana katika tumbo la Elizabeth. Ujue Mungu anaweza staajabisha jamii inayokuzunguka au dunia kwa kufanya kitu ambacho hakiwezekaniki katika maisha yako, wala hakiwezekaniki kwa watu wanaokuzunguka, ila Mungu akaamua tu kukupa raha. Mungu anaweza akakupa mume katika umri ambao watu wengine hawadhani kama unaweza ukapata mume. Mungu anaweza akakupa nafasi ofisini wakati wengine wote wanasema hiyo nafasi haustahili kuipata. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu ameamua kukupa raha katika kipindi ambacho wengine wanadhani sasa ni kipindi chako cha uchungu. Kwa sababu Mungu hana mipaka. Mungu akiamua kumpa furaha mtoto wake, anaamua tu kumpa. Na Mungu hapangiwi ampe nani asimpe nani. Ndio maana ukiona mwenzako amebarikiwa, isikuume, ila furahia baraka ambazo Mungu amempa pamoja na wewe. Kwa sababu kuna siku usiodhani Mungu atakukumbuka na wewe atakubariki. Kwa sababu baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Kwa hiyo ukimwona mwenzako amebarikiwa, usilie wala usitamani apoteze, ila tamani Mungu amuongezee zaidi, kwa sababu katika kufurahi naye kuna siku nawe Mungu atakukumbuka. Ukiona wenzako wanaolewa na wewe huolewi, kwenye harusi zao shona sare vizuri, cheza kwaito vizuri, wafurahie. Kama ni michango fanya nini? Toa. Alafu mwambie Baba, katika siku tusiodhani nipe na mimi mume wangu. Kuliko mtu ambaye ukiambiwa mchango anasema mimi mwenyewe sijaolewa, kwa nini nichange? Unazizuia baraka zako katika ulimwengu wa roho. Na kufundisha principle, furahia wanaofurahi pamoja na wewe, lia wanaolia pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika umri wao Zakaria akapata mtoto. Sasa kabla mtoto hajaja, malaika anamwambia Zakaria maneno ya Mungu kuhusu huyu mtoto. Hajazaliwa Yohana. Kwa hiyo Yohana hajui chochote, wala Yohana hajatengenezwa, kwa sababu Zakaria na Elizabeth hawajakutana, wala Zakaria hajarudi nyumbani. Ila Zakaria anaambiwa maneno yote ya mtoto anaitwa Yohana. Anamwambia asinywe pombe, asinywe kilevi chochote, atajazwa Roho Mtakatifu. Lakini kuna kitu nimekipenda, mstari wa 17. Akasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Manake atatangulia mbele za Mungu, atatangulia mbele za Yesu kabla Yesu hajazaliwa. Lakini atakuja katika roho ya nani? Ya Eliya. Kwa hiyo alichokisema Malaki, mnakumbuka mstari wa Malaki? Alisema lazima Eliya afanye nini? Halo? Lazima Eliya aje. Kwa hiyo tunachokiona Haji Eliya, ila inakuja roho ya kwa mtoto gani? Kwa hiyo ni bodi ya Vitz yenye injini ya Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwona Yohana wewe unadhani ni, lakini kwa uhalisia injini ambayo imebebwa kwenye bodi ya Yohana sio ya Yohana. Injini ambayo iko kwa Yohana inaitwa nani? Inaitwa Eliya. Huyu Eliya ukumbuke aliwachinja manabii wa Baali 400. Huyu Eliya alisimamisha mvua miaka mingapi? 3. Eliya huyu. Huyu Eliya alikaa jangwani akawa analishwa na kunguru katika kile kisiwa. Huyu Eliya ndo alienda kwa yule mjane Sarepta. Eliya akafanya vitu vingi vikubwa. Kingine, Eliya ndo aliyeshusha moto. Eliya. Alafu huyo Eliya haji katika mwili wa Eliya, ila injini ya Eliya iliyofanya kazi katika mwili wa Eliya imekuja katika Agano Jipya, imeingia kwenye mwili wa nani? Wa Yohana. Kwa hiyo Eliya amebadilishwa, sio tena ana misuli kama Eliya alivyokuwa. Inawezekana akawa ni sijui umbile la Yohana lilikuwaje, nina assume tu, inawezekana akawa kama mimi. Afu Eliya alikuwa kama kakaangu Wilson. Kwa hiyo sasa hivi Eliya haji tena kama Wilson, Eliya atakuja kama mimi. Kwa hiyo mimi nimezaliwa Yohana, sijui hili wala lile. Kumbe roho inayofanya kazi ndani yangu ni roho iliyokuwa inaishi miaka 800 nyuma, imekuja sasa hivi, ndio inayoniongoza. Na cha ajabu, ukisoma Luka hiyo hiyo moja mstari wa 80, Biblia inasema huyu mtoto akakuwa katika nguvu, akaenda kuishi majangwani huko. Mstari wa 80, soma pale mwisho kabisa. Inasema yule mtoto akakuwa akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Angalia, mtoto gani anaweza akaacha familia yake, akaacha mkate na siagi, akaacha maziwa, akaacha nyama, akaacha shule, anaacha kukaa hapa. Kwa mfano hapa sehemu gani ni kame alafu mbali kutoka hapa? Okay, labda tuseme ameenda Manyoni basi, kutokea Dodoma hapa mjini. Mtoto anaacha, ni mtoto, Biblia inasema yule mtoto manake alikuwa hajafika hata kuwa katika kijana wa kujitegemea, lakini anaacha nyumba yao, anaacha nyumba ya babake kuhani, anaacha kila kitu. Huyu mtoto anaenda kuishi jangwani. Ndio maana muda mwingine kuna vitu ukimwona mtu anafanya na kiuhalisia ukimwangalia unasema huyu sio mwanadamu, usimlaumu. Kuna tabia zingine watu wanakuwa nazo, lakini ndani yao hata wao wanatamani kuziacha, lakini hawawezi kuziacha. Ni kwa sababu gani? Roho zinazofanya kazi ndani yao ni roho zilizoishi miaka 1000 nyuma, zimerudi ndani yao. Wewe unajua umezaa mtoto labda anaitwa Godfrey, lakini ndani yake sio Godfrey. Ndani yake kuna roho inayo operate ndani yake katika mwili wa Godfrey. Kwa hiyo Yohana inawezekana alipopelekwa shule kuna vitu alikuwa anafanya watoto wenzake wanamshangaa. Kwanza hakukata nywele. Pili, mavazi yake wanasema alikuwa anavaa ngozi ya ngamia yenye manyoya. Jamani, mtu aina gani? Hali chakula cha kawaida, anakula nzige na asali. Hata mumwekee kitimoto, mmekiroast, mmekichoma vizuri, Yohana atakiangalia atakwambia, aisee, una nzige hapo? Una asali hapo? Nipe, hiko ndo chakula changu. Manake Yohana alikuwa katika mazingira ya watoto wenzake, alikuwa ni mtoto wa tofauti. Kwa hiyo kama ni mzazi walimchapa Yohana, nadhani mpaka wakatafuta kansela wa kumshauri labda namna malezi bora kwa mtoto wao. Maskini wanapambana kimwili wakati mtoto yupo kiroho. Kuna roho ambazo Unatamani. Kuna rafiki yangu nikutana naye anasema, "Ji, ninampenda Yesu lakini pombe, yani nimejaribu mpaka najifungaga." Anachukua kamba anafunga kwenye kitanda, anasema leo sitoki. Anasoma Biblia yake meza, anajifunga, anasema leo sitoki humu chumbani, sitaki kwenda kunywa pombe. Baada ya muda anakaa, anachukua mkasi, anakata taratibu. Ukimwona anaenda mbele za Bwana kwa machozi, anatamani hiyo hali imuondoke, lakini ndani yake sio yeye. Kuna roho inayofanya kazi kwa Yohana inaitwa Eliya. Na hivi ndivyo ambavyo inatokea kwenye maisha yetu. Kuna namna tunatamani kuacha vitu ambavyo vinatusumbua kwenye maisha yetu, lakini ni ngumu kutoka. Kawaulize watu ambao wamekuwa addicted na vitu. Labda mtu amekuwa addicted na sigara, au addicted na pombe, au addicted na pornography. Anatamani atoke, lakini kila anapojaribu kutoka, ndipo majanga yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo Eliya haoperate kama Eliya, ila Eliya amejificha ndani ya Yohana. Anachokifanya Eliya, anamrudishia Yohana mambo yote aliyokuwa anafanya yeye kipindi Eliya yupo hai. Wenzake wanavaa jeans, wenzake wanavaa t-shirt. Yeye anatafuta ngozi, anaenda mdadani, anauza ngozi ya ngamia iko wapi? Hii hapa, hebu nikatie, analivaa. Watoto wenzake wanamwangalia, wewe mbona unaishi miaka ya nyuma? Wenzake wanaenda wanasherehekea birthday, wananunua keki, yeye ana kibobo chake hapa kajaza asali na nzige. Wanamwambia unaishije haya maisha Eliya? Na ni Yohana. Hata Yohana anaambia mimi mwenyewe sijui naishije haya maisha, ila ninayapenda haya maisha. The same nguvu za giza. Nguvu za giza zinaweza zikakufanya uishi ama ufanye vitu ambavyo roho yako inakataa kufanya, ila huwezi kuacha kufanya. Nguvu za giza zinaweza zikakusababisha ufanye uharibifu ambao ukiangalia kabisa unajua kabisa ninahitajika kuripoti ofisini saa 2, lakini utaamka saa 3 na una hangover na unaenda ofisini. Nguvu za giza zinakukutanisha, unakutana na mvulana ambaye ni potential awe mume wako, lakini zinakuvaa kiburi, majibu mabaya. Kaka watu wanasema Mungu wangu, hapa ni urafiki tu, kwenye ndoa si nitapigwa mimi. Anaacha. Alafu akiacha, unakuja ndani yako unaumia, unasema kwa nini inatokea hivi? Lakini kuna spirit inafanya kazi ambayo wewe huwezi kuiona. Miaka 800 nyuma hiyo spirit ilikuwa inafanya kazi. Miaka 400 kuna nabii aliitabiria itarudi, lakini itarudi kwa nani haikusema. Imerudi, inarudi kwa mtoto anaitwa Yohana. Sasa ni bora iwe spirit ya Mungu kuliko spirit ya nguvu za giza. Spirit imeishi miaka 2000 nyuma kwenye kizazi chenu, afu ndo inarudi inaingia kwa dada hapo. Inafanya matendo yote ya bibi aliyoyafanya. Wakati dada wenzake wanavaa high heels, yeye anatafuta manini machachacha ya. Ndo anatamani kuvaa. Ni kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anashangaa, lakini kuna spirit nyuma ina operate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tupo hapa kuhakikisha tunatoka. Cha ajabu sasa, wakati hivi vyote vinaendelea, watu wakaanza kunotice kwamba Yohana, kuna vitu haviko sawa kwako. Wakamwambia, wewe Yohana, wewe ni nani? Kumbukeni Yohana ndio alianza kubatiza watu. Yohana, nchi yote ya Yuda na milimani wanasema ikaenda kumwelekea Yohana. Yaani Yohana mbali na vitu alivyokuwa anavaa na anakula, bado alikuwa amebeba watu wa nchi nzima wanamfuata. Watu wakaanza kubatizwa kwa sababu ya Yohana jinsi alivyo. Lakini kumbe nguvu inayofanya kazi sio ya Yohana. Nguvu inayofanya kazi ni ya Eliya.
Kwa hiyo usishindane na mtu ofisini ukawa unashindana naye kwa nguvu zako za kimwili. Yeye kwa sababu unamuona anatoka saa 6 usiku na unataka kutoka saa 6 usiku, saa 11 ameshakuja. Mwenzako ana roho inayo operate nyuma yake. Wewe roho gani inayo operate nyuma yako? Usishindane kimwili, katafute siri katika ulimwengu wa roho. Inawezekana wewe unalala saa 12 mpaka saa 12 lakini una perform vizuri. Mungu kaachilie hiyo neema kwako. Chochea hapo hapo. Usiige mwenzako anachokifanya. Sasa Yohana wenzake wakaanza kumuona. Wakamwambia, wewe Yohana ni wa tofauti sana. Wewe si Yohana, mbona ni tofauti na watu wengine? Wakamuuliza, wewe Yohana ni nani? Yohana yeye mwenyewe alikataa kwamba yeye sio Elia. Fungua. Fungua mimi Yohana 1 mstari wa 21. Nisomee. Anza mstari wa 19. Yohana 1:19. Angalia nguvu roho zingine zikikukamata. Alafu watu wanakuambia wewe una roho ya babu yako. Wanakuwaga ni wabishi watu. Mtu anaambiwa wewe una nguvu za giza. Kabla hujasoma, tulipokuwa Arusha kuna kaka mmoja akamfuata disciple mmoja. Akamweleza changamoto anazopitia. Afu disciple akamwambia wewe una nguvu za giza. Akamwambia mimi sina nguvu za giza, nimeokoka mwaka wa 10 sasa hivi. Mimi sina nguvu za giza. Akamwambia kaka, okay sawa basi, karibu kwenye maombi jioni. Daddy Bella alipoanza kuomba, mtu wa kwanza kupiga mweleka ni yule kaka. Sasa nikawa najiuliza, akirudi kwa yule disciple atakuwa anamwangaliaje? Nguvu yoyote inayooperate ndani yako, kwa sababu wewe huioni, uko physically, hata ukiambiwa ni ngumu kusema ni yako, iko ndani yako. Lakini kiuhalisia, kwa mfano hapa nikisema wangapi wana mapepo, nyosheni mikono. Hakuna, si ndio? Lakini kimoto kinaanza, tukianza maombi unajishangaa huko mbele, umefikaje mbele? Umeleta vurugu, inakuwaje? Ni kwa sababu hizi nguvu hazifanyi nini? Hazionekaniki. Lakini ashukuriwe Mungu, uko sehemu ambapo tutaomba, tutajifunza na kuzijua hizi nguvu za giza. Yohana, tufungue Yohana 1 mstari wa 19 tuanzie hapo. Anasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Walikuwa wanashangaa, jamani, huyu ni mtu gani ana uwezo wa kuichukua nchi nzima akaifanya anavyotaka? Sasa tunataka kukujua wewe ni nani? Naye akiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Alisema kabisa, jamani, mimi siye Kristo, mimi ni Yohana. Mstari wa 21. Wakamuuliza, nini basi? Uwe Elia wewe? Akasema mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu, la, hapana. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Hawa watu walikuwa, hawa naamini walikuwa Mafarisayo. Wanaijua Torati, wanajua historia kwamba Elia anatakiwa arudi. Na tukimwangalia anafanya vitu vyote kama Elia. Hebu tumuulize, I say, wewe ni Elia? Hata yeye hajui kwamba ni Elia, kwa sababu malaika hakumtokea Yohana, malaika alimtokea Zakaria. Detail hakupewa Yohana, detail alipewa nani? Zakaria. Na ninataka kuamini kabisa Zakaria hakumwambia Yohana kwamba wewe mwanangu sio Yohana, wewe ni Elia. Hakumwambia, kwa sababu light angemwambia hapa Yohana asingebisha, angesema yes, mimi ni Elia. Yaani kama rafiki yangu ningemuuliza, hii gari yako ni Alteza? Angeniambia hii gari yangu sio Alteza, ni Vitz. Lakini anambia mbona engine ni Alteza? Angeng'ang'ania kwamba sio Alteza, ni Vitz. Yohana anakana, wanamwambia sasa nafsi yako inasema we ni nani? Anajibu anawaambia, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana kama vile alivyonena nabii Isaya.
Tena anamkoti Isaya, hamkoti Malaki. Anasema mimi ni sauti tu, mimi ni sauti tu, mimi ni sauti tu, ila mimi sio Eliya. Wakati babake anajua kabisa wewe ni Eliya, ila yeye anakana. The same nguvu za giza. Mtumishi anakuambia una jini mahaba. Unasema mimi sina jini mahaba, mimi nina roho wa Mungu anayetenda kazi ndani yangu. Unaambiwa kuna ugonjwa wa familia ambao unakula vizazi na vizazi, ukifika miaka 35 inatakiwa tupambane na hiyo spirit iondoke. Anasema hapana, haijawahi kutokea kwangu wala haijawahi kutokea kwetu. Ni kwa sababu gani? Vitu vinavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho sivyo vinavyofanya kazi katika ulimwengu wa mwili. Na wakija hawa jamaa hawatoi taarifa kwako kwamba tunakuja, jiandae. Hawatoi taarifa. Wanaweza wakaingia ndani yako, mzimu wa babu umeshakuja na kufanya makao, umesafisha sebule, unakula chakula kila siku ndani yako, na wewe hujui kwamba kuna mzimu wa babu ndani yako. Watumishi ambao Mungu hapa macho wakiona wanasema una mzimu wa babu, wakikwambia unabisha. Unasema haujawahi kumanifest popote, huyu sio mimi. Kwa hiyo Yohana anawabishia watu. Yohana anabisha kitu ambacho kiko ndani yake, lakini kiuhalisia ni roho ya Eliya ndani ya mwili wa Yohana ndio inafanya. Ngoja nikuulize, kati ya mwili wako na mawazo yako kipi kikubwa? Unaweza kuukamata mkono wako? Hebu nishikie mkono wako wa kulia. Ukamate mkono wako wa kulia. Unaweza eh? Nikamatie mawazo yako. Eh? Lakini nguo uliovaa ni mkono uliamua ama ni mawazo yaliamua? Kuja mahali hapa ni mawazo yaliamua ama kichwa chako kiliamua? Lakini haya mawazo yako wapi? Kwa hiyo tunataka kuamini chochote tunachokifanya kuna mtu ndani yetu anayetuelekeza ambaye haonekaniki. Kwa hiyo kiuhalisia wewe uliyekaa hapo sio wewe. Kuna aliyekaa hapo anayekuambia kaa hapa sasa hivi. Na huyo mtu akikwambia hama kakae kule nyuma, unahama. Mwili una respond, si ndio? Kwa hiyo the same anayetuongoza huu mwili sio sisi. Unayejiona wewe sio wewe, ni nafsi yako ndio inayoongozwa. Na ndani yake kuna roho ambayo ndio inayokuongoza, ambayo huwezi kuiona, huwezi kuishika, lakini unaisikia ndani yako. Sasa inategemea, je, roho inayofanya kazi ndani yako ni roho halisi wa Mungu kama unaitwa Alicia? Je, ni roho ya Alicia ama roho ya bibi wake Alicia ndio inayofanya kazi ndani yako? Ni roho wa Mungu ama roho ya yule ibilisi ndio inayo operate ndani yako? Ubishi wa Yohana tutakwenda kuona kilitokea nini. Tuingie ndani zaidi. Kwa hiyo tunataka kukubaliana ni Eliya aliyekuwa anaishi katika ulimwengu mwingine mpya, si ndio? Kwa hiyo anayeishi sio Yohana ila ni Eliya ndani ya Yohana. Tukubaliane? Si ndio jamani? Sasa kwa nini Eliya aishi ndani ya Yohana? Nini kilitokea kwa Eliya? Eliya alikuwa nani? Eliya alifanya nini? Ukisoma kitabu cha Wafalme utaona historia ya Eliya. Na kuanzia mlango wa 18 ndo Eliya anaelezewa. Eliya anaitwa Eliya Mtishbi wa kabila la Gideon. Alikuwa ni nabii wa Bwana. Na Mungu alimwambia aende kwa Ahabu kipindi Ahabu amemuoa mwanamke anaitwa Yezebel ambaye alikuwa anaabudu miungu ya Baali, miungu yao. Na kwa sababu hiyo Eliya akatoa neno lake kwamba hakutakuwa na mvua katika hii nchi kwa muda wa miaka hii mitatu. Na Mungu akamtoa akampeleka katika kile kisiwa kijito, akawa anampa mkate na maji. Alafu baada ya muda Eliya akatokea kwa Ahabu, mfalme Ahabu. Alafu akamwambia, Bwana wa Mungu wa Israeli anataka kufanya jambo. Kwa hiyo kipindi hiko Yezebeli alikuwa amewaua manabii wa Bwana Mungu wa Israeli, na wakabakia manabii 100 tu, wakafichwa katika mapango tofauti, 50 50. Lakini kukawa watu wote Israeli wanamwabudu Baali, Mungu wa Yezebeli. Yezebeli, kumbuka, sio Mwisraeli, ila aliolewa na mfalme wa Israeli. Alipokuja alikuja na miungu yake. Ndio maana kuwa makini sana kwenye biashara, kwenye kazi, mtu ambaye unataka kumwalika kwenye kitu chako. Sio kila unayemwalika anakujaga na nguvu za Mungu. Wengine wanalaana wanakuja nazo. Na kama ukiroho wako ni kidogo, laana yake inachukua nafasi kubwa kuliko Mungu wako. Ahabu anabadilishwa moyo wa kwanza kuabudu miungu mingine, anamwacha Mungu wa kweli. The same Suleiman, wanawake walibadilisha moyo wake akaanza kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo be careful kwenye saiko yako unamwalika nani? Kuwa makini sana. Marafiki zako wa karibu ni kina nani? Wanaabudu miungu gani? Usipokuwa makini, wanasema, mwingine anasema, mimi nitaolewa tu na huyu kaka mvuta bangi nitambadilisha. Ndugu yangu, kwenu umembadilisha nani? Kaka yako umeweza kumbadilisha? Baba yako umeweza kumbadilisha? Una nguvu hiyo? Ukiolewa naye automatically baada ya muda utaanza kuona unavuta sigara na hautaona tatizo. Baada ya muda utakuwa unavuta bangi na unaisifia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sio vitu vizuri, lakini Mungu atusaidie. Kwa hiyo bahari akawa ndio miungu ya Israeli. Kwa hiyo Elia akatokea, na Elia alipotokea akawaambia, leteni, waiteni manabii wote wa Baali. Wakaletwa. Akasema mvua haijanyesha kwa muda wote huu, iteni mvua. Akawapa pale ng'ombe wakachana chana, hakuna mvua iliyonyesha. Yeye akaweka madhabahu, akamwaga maji juu ya zile kuni, akachinja yule ng'ombe, alafu akaliita jina la Bwana, madhabahu ikalambwa kwa moto. Walivyoona hivyo Israeli wote wakasema, hakika Mungu wa Eliya ndio Mungu wetu. Alafu Eliya akasema, waiteni hawa manabii wote wa Baali. Akachukua upanga Eliya, mtu mmoja anaitwa Eliya mmoja, akakata kichwa cha kila nabii wa Baali. Unapanga foleni, weka kichwa hapo, anakata, anatupa kichwa huku, kiwiliwili kule. Lete wa pili, anakata. Watu 400. Tukijihesabu sisi hapa tufike hata 200. Tuwe mara tatu ya sisi, afu mtu mmoja anaua. Ujue swala la kuua mtu, ukitaka kuku tu, ukitaka kumuua anapata, yani mtapambana naye. Katika maisha yangu mimi sijawahi kuchinja kuku. Kuku kufa tu ni shughuli. Eliya hakuna sehemu unasema alipata msaada. Manake Eliya aliwazidi nguvu, utake usitake atakukata kichwa. Manake hakuwa na nguvu za kawaida. Yaani huwezi kujipeleka kwamba unaenda kuuawa, eti wewe unataka kuniua mimi? Ili uweze kuniua kwanza tupambane. Lakini Eliya watu 400 aliwachinja vichwa. Miungu ya Baali, manabii wa miungu ya Baali. Mwambie mwenzako tunaingia sasa. Hapa ndipo Eliya alipokanyaga kaa la moto. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 40, nitakusomea ili usipate shida. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiondoke hata mmoja. Wakawakamata. Na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishon, akawaua huko. Nabii huyo. Sio kila tumezoea tu kuwaona watumishi wanatuambia tu Bwana Yesu asifiwe. Leo watumishi wanachinja watu. Eliya Akaua wote. Basi Ahabu alikuwa anashuhudia, mfalme Ahabu. Ahabu akatoka. Alivyotoka Ahabu akaenda nyumbani kwake. Okay, mvua ikanyesha, akafika kwa mke wake anaitwa Yezebel. Akamwadisia mke wake mambo ambayo Eliya ameyafanya na kusababisha hata mvua ifanye nini? Inyeshe katika nchi. Kwa kila mmoja angefurahia, si ndio? Kwamba mvua imenyesha, alafu tumekuja kujua kweli wale manabii wa bahari ni waongo, ila nabii kwa kweli wa Mungu ni Eliya, kwa sababu kila mmoja alipewa nafasi ya kuita mvua haijaja. Kwa hiyo ikawa ni furaha kwa Ahabu, lakini ikawa tofauti kwa mke wake. Jamani, nimekurudisheni kwa Eliya. Kwa hiyo vyote vinavyofanyika kwa Eliya vinahamia kwa nani? Usilisahau hilo, eh? Vyote vinavyofanyika kwa Eliya vinatakiwa vifanyike kwa sababu ni roho ile ile. Mlango wa 19 unaofuata, mstari wa kwanza kabisa, Wafalme wa kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza. Angalia kitu ambacho Ahabu anaenda kumwambia mke wake. Anasema, basi Ahabu akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Yaani katika ndoa, katika vitu vigumu wanandoa ni kuficha siri. Wanandoa unaweza ukadiscuss na rafiki yako, best yako, aise usimwambie mtu. Yaani jua kabisa atamwambia mke wake au mume wake. Ahabu ameshindwa kuficha hisia zake kwa mke wake kuhusu tena anaongea manabii wa mke wake, amewatoa huko, amewafundisha ni manabii, afu anaenda kumwambia. Upendo una nguvu sana. Ehe, Yezebeli akasikia. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu ya bahari wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Mwanamke anaitwa Yezebel, wafuasi wake 400 wamekufa. Nilitegemea angekimbia, nilitegemea angerudi kwao, nilitegemea angejificha, kwa sababu wangesema Eliya baada ya kuwaua manabii hawa atanifuata mimi. Kuna spirit unazikemea, zingine zitatoka, kuna hiyo inakuambia hatutoki, wewe ni nani? Tuna uhalali kwao kwa sababu tulipokea 1 2 3. Kama unataka rudi kijijini kwao, kalipe hivyo vitu. Kuna spirit zina ujeuri, zinakutunishia mtumishi wa Mungu, unapambana nao mpaka unasema he, naomba maji kwanza ninywe. Eliya kaua watu 400, alafu Yezebeli mwanamke, sio mwanaume, mwanamke mmoja. Yezebeli hakusubiri Eliya aje. Yezebeli akamtuma mjumbe amfuate Eliya na ujumbe. Akamwambia Eliya, kama ulivyowafanya watu wangu ndivyo na mimi miungu inifanyie hivyo hivyo siku kama ya leo, kesho, wakati kama huu. Muda uliowaua manabii wangu ndio muda huo unayouawe. Nabii wa Bwana aliyekausha mvua, nabii wa Bwana aliyepewa chakula na kunguru, aliposikia ujumbe wa Yezebel, mstari wa 3, naye alipoyaona hayo aliondoka akaenda hifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Manake aliondoka katika mji wa Yezebel ambao Yezebel anaishi, akaenda mji mwingine katika Yuda, akafika na mtumishi wake akamwacha, akaenda tena mbali zaidi. Mstari wa 4 anasema, lakini yeye mwenyewe akaenda katika jangwa mwendo wa siku nzima peke yake, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Mwanaume mmoja anamkimbia mwanamke mmoja, anasema bora nife lakini nisipambane na Yezebel. Sijawahi kuona mtu mwenye spiriti mbaya ngumu kama Yezebel. Nimewaua kweli manabii wake, lakini nafasi ambayo anayo Yezebel kwenye ulimwengu wa roho, Eliya nikiangalia siwezi kupambana naye. Mungu, bora nife kuliko kupambana na Yezebel. Kuna spiriti zote zimetolewa, lakini kuna ka spirit kamoja ndani yako kapo, kila ukiangalia ndo kana kusababishia matatizo kila siku, mpaka umesema Mungu, kama kuna listi ya watu ambao umeweka mwaka huu wafe, basi na mimi nichomeke niweze kufa, kwa sababu haya mateso ninayoyapata yamezidi kunitesa. Kuna shida watu wanapitia, mtu akiangalia hiyo shida anaona ni afadhali asiwepo duniani kuliko kuendelea kuexperience hayo matatizo hapa duniani. Mungu amekupa wewe neema, hujapita kwenye hayo matatizo. Kuna watu wana shida. Kuna mama mmoja alikuwa ananiambia kila ikifika saa 6 usiku halali mpaka saa 12 asubuhi. Akilala anachapwa. Akiwa hai kuna mwanaume anakuja na kumfanyia vitendo ambavyo ni mtu mzima anaongea na wewe analia. Anasema imekaa kuanzia usichana wangu mpaka umri huu, mwanangu silali usiku. Anaongea yule mama, machozi anamtoka. Yaani unamwangalia unasema Mungu ingilia kati. Kuna experience watu wanapitia. Wewe ukiangalia tatizo lako unamwambia Mungu asante kwa sababu umenitoa huko. Lakini kuna watu wana mateso. Mtu hajalala kuanzia miaka 18 hajawahi kupata usingizi. Nilikuwa naongea naye, ni mtu mzima, mtoto wake inawezekana nalingana naye mimi. Maanake kama ndoa imeharibika, kama ni uchumi umeharibika, kama ni afya imeharibika, chochote anachokifanya kinaharibika. Huwezi ukawa sawa upate usingizi kwa miaka zaidi ya 20 30. Huwezi ukawa sawa. Eliya akaangalia akaona Mungu bora mimi nife. Afu Mungu akumuua. Mungu akamwambia andaa watu watatu. Akipona kwa upanga wa huyu, huyu hawezi kumwacha, atamuua. Aliyekuja kumaliza Jezebel kuna mtu anaitwa Yehu ambaye aliandaliwa na Eliya. Sitaki tuingie huko. Kwa nini Eliya amkimbie Yezebel? Kosa alilolifanya Eliya, Yezebel wakati anampelekea ujumbe Eliya, soma mstari wa hapo juu wa pili, anamwambia ndipo Yezebel akampelekea Eliya ujumbe kusema miungu wanifanyie hivyo na kuzidi. Chukua hiyo statement. Eliya anapelekewa ujumbe. Kitu cha kwanza Yezebel anachokifanya, anaibadilisha vita yake na Eliya isiwe ya kimwili, anampambanisha Eliya na miungu ya kwao. Anasema miungu sio mimi Yezebel. Ukiniona ni Yezebel, lakini nataka nikwambie Eliya, ukija kupambana na mimi kimwili, ukijua unapambana na Yezebel, jua kwamba sio mimi, nimeomba sapoti ya miungu ya kwetu iweze kupambana na wewe kupitia mimi. Anamwambia miungu ya kwetu wanifanyie hivyo na kuzidi. Maana yake nini? Kama ulivyowaua manabii wale wangu, nimeiomba miungu ya kwetu iweze kukulipizia kisasi. Kosa la Eliya, alipoambiwa hii vita, ilitakiwa na yeye aweze kurudisha majibu kwa kutumia ulimwengu wa roho. Eliya akakimbia vita ya kiroho, akakimbia kimwili. Eliya akaibadilisha vita kutoka rohoni akaileta mwilini. Na wapendwa, ukitaka kufeli kwenye maisha, changanya vita ya kimwili ipeleke rohoni, alafu vitu vya kiroho vilete wapi? Mwilini. Umefeli. Vitu vya kiroho vinashughulikiwa kiroho na vitu vya kimwili vinashughulikiwa kimwili.
Tukisema tunamuomba Mungu kama kuna roho yoyote ya uharibifu kwenu iondoke, tunaomba katika ulimwengu wa roho tunazivunja na kuzifukuza, ila katika ulimwengu wa mwili unatakiwa uanze kufanya kitu. Kama ni biashara ilikuwa imekufa, anza kufanya hiyo biashara, kwa sababu zile roho zilizokuwa zinasababisha biashara isifanyike zimefanya nini? Zimeondoka. Lakini ukiacha kufanya biashara ukabaki kwenye maombi, ndugu yangu, dola hazishuki kwenye maombi, dola ziko benki. Na ukipambana ulimwengu wa roho, kuna spiriti, wewe unapambana kwa kufanya kazi kwa bidii, ukiamini unazishinda zile roho. Ndugu yangu, roho hazipambani kihivyo. Ukisema ninahama huu mtaa kwa sababu wananiloga, nikahamia mtaa mwingine, hausababishi wachawi wasije kwenye huo mtaa mwingine, watakufuata tu. Ukihama nchi ukisema nimeziacha roho za kwetu ambazo zilikuwa zinamsumbua mama yangu, nimehamia Amerika, hizi roho haziwezi kunifuata. Roho hazina visa, zitakufuata na zitakutandika. Eliya akashindwa kufahamu Yezebel anapambana kiroho, apambani kimwili. Nikimwona Yezebel nadhani ni mdada au ni mama, lakini that is a spirit ya Yezebel inayopambana na mimi. Na Eliya hakuwahi kuishinda hii spirit popote. Yehu alishinda roho ya Yezebel, lakini Eliya hakushinda roho ya Yezebel. Kisasi cha Yezebel kwa Eliya hakikuwahi kufutwa popote. Alijiapiza, lazima nitakapomkamata Eliya lazima nimkate kichwa. Na hakuna popote Eliya alikamatwa na Yezebel, mpaka Eliya anachukuliwa na gari la moto akaondoka. Hakukamatwa na Yezebel. Yehu alimshinda Yezebel. Ndio maana roho ya umaskini kwenu inaweza ikawa kwenu ni tatizo, lakini kwa jirani yako sio tatizo. Roho ya kutokuolewa inawezekana kwenu ikawa ni tatizo, lakini kwa ndugu zako wengine sio tatizo. Kwa sababu roho inayokuwa tatizo kwako sio lazima iwe tatizo kwa mwingine. Ndio maana tukiomba sio wote wanalipuka kwa tatizo moja. Kila mtu, inawezekana kwako elimu sio tatizo, lakini kwa mwingine elimu darasa la 7 kumaliza ni shida. Kwa hiyo Eliya ameondolewa na Mungu kwa manufaa ya mbingu, lakini Eliya hakumshinda Yezebel. The same Eliya asiyemshinda Yezebel leo hii yuko ndani ya nani? Ya Yohana. Spirit ya Yezebel iliposikia Yohana amerudi duniani, spirit ya Yezebel ikaamka ndani yake, ikaanza kumtafuta Yohana kwenye Agano la Jipya. Miaka zaidi ya 700 800 imepita. Spirit inakumbuka kiapo katika ulimwengu wa roho, ikaanza kutafuta. Ndio maana unaweza ukakaa kimya miaka yote, ikifika muda fulani ambapo roho zimewekwa za kuweza kukufuatilia zinaanza kuibuka. Umeanza kushika kiwango fulani cha pesa ambacho kwenu kilipigiwa mstari. Ukianza kushika iko kiwango, kuna roho zinaanza kupiga kelele kukutafuta. Kuna aina ya kazi, ukipata hiyo kazi na hiyo nafasi, unashangaa vita vinaanza kuibuka. Ni kwa sababu gani? Zilikuwa zimesubiri kwa wakati, zinatafuta hazioni hiyo nafasi, zinatafuta hazioni. Ulipofika kwenye hiyo nafasi, zikasimama, zinadai madai yake. Eliya yuko mbinguni, roho yake imerudi duniani, iko ndani ya Yohana. Eliya aliwaua manabii. Eliya kichwa chake kinatafutwa kiweze kukatwa na Yezebel. Yohana anahubiri, watu wanamrejea Mungu, watu wanabatizwa. Yohana anafanya miujiza yote, lakini Yohana bila kujua Eliya ndiye anayeoperate. Na kwa sababu hiyo Yezebel, spirit ya Yezebel inamtafuta Eliya aliyepo ndani ya Yohana iweze kukata kichwa kama ambavyo amejiapia. Ndio maana kuna vita nyingine inaibuka kwako, sio wewe. Aliyekuwa anawindwa ni baba yako, hakuweza kuidefeat hiyo spirit. Umeitwa jina la kwenu la ukoo wenu, Shabani ama James ama Yohana.
Ile spirit imekumbuka ikasema, tulikuwa na kisasi na huu ukoo, tumelisikia hili jina limeitwa, tumemsikia huyu mtu ameitwa, tuna kisasi naye. Unashangaa jamani, sasa mimi kuninyima mtoto ninaingiliaje? Wanasema baba yako alifanya 1 2 3, tulikuwa na kisasi tulichojiapia, lazima tuhakikishe kwenye ukoo hamna mtu anayepata mtoto. Undefeated spirit. Usipoweza kuidefeat hii spirit, itatoka kwako, itahamia kwa watoto wako. Ndio maana kwa Mkristo uliyeokoka ni lazima upige mstari wa roho zote za ukoo zilizokuwa zinawafuatilia, ili zisiame kwako zikahamia kwenye ukoo wako, watoto wako au wajukuu zako. Wakati Eliya anafurahia kufanya matendo makubwa ya nchi nzima, alishindwa kujua katika hivi ninavyovifanya, kwanza ni Eliya, lakini kuna kitu Eliya alishindwa kukifanya, na kwa sababu nimeivaa hiyo roho yake, hivyo vitu na mimi vitanifuata. Light Eliya na Yohana angejua, cha kwanza angetambua kwamba yeye sio Yohana, yeye ni Eliya. Alafu angesoma nyuma Eliya alishindwa nini ili yeye akirekebishe, asingekatwa kichwa. Kushindwa kwako kupambana na nguvu za giza na roho ambazo zimeitesa familia yako haimzuii shetani kuja na kukupiga. Shetani atakuja na kufanya uharibifu kwako. Kuokoka kwako hakuna maana umeifunga ama umeiondoa ile spirit ya kwenu. Twende mbele kidogo. Mathayo 14 mstari wa 8. Sasa tunarudi kwa Mathayo 14 mstari wa 8. Tunarudi kwa Yohana. Nini kilitokea? Herode akamwoa mwanamke anaitwa Herodians. Huyu alikuwa mke wa kaka yake Herode. Na kiutaratibu ilikuwa ni kosa kwa Israeli kuoa mke wa ndugu yako. Watu wote walikuwa wanamuogopa Herode, wakakaa kimya. Yohana akaingilia kesi isiyomhusu. Akamwambia Herode, unalolifanya ni kosa. Hutakiwi kumuoa huyu mwanamke, ulichokifanya ni kosa. Swali la kujiuliza, kilichomsababisha Yohana aingilie masuala ya mtu tena mfalme ni lini? Si angeendelea kubatiza tu watu na kuhubiri huko nyikani? Alikuwa na kazi nyingi Yohana. Kwa nini Yohana aanze kuingilia masuala yasiyomuhusu ya nyumba ya mfalme Herode? Alipoingilia tu, cha kwanza alikamatwa akatiwa gerezani. Kwa hiyo hahubiri tena, Yohana habatizi tena, Yohana yuko ndani ya gereza. Ukiangalia unaweza ukamlaumu sana Yohana, lakini nikwambie, Yezebel alikuwa katika nyumba ya mfalme. Roho ya Yezebel ilikuwa ina specific location inafanya kazi, ilikuwa haifanyi kazi popote. Ukumbuke ni Yezebel aliyempelekea ujumbe Eliya. Manake anatoa nguvu, anatoa tamko akiwa ndani ya jumba la mfalme, akutoa tamko nje ya jumba ya mfalme. Manake hata kama kumkata kichwa Eliya, alitaka amkate kichwa ndani ya nyumba ya mfalme. Alo, angalia roho ikiwa inakutafuta kukumaliza, kama ilipanga kukumaliza Dodoma, inaweza ikatengeneza mazingira yote ukapata kazi Dodoma, ukaja ukajenga Dodoma, lakini kinachotafutwa ni uje kwenye location sahihi ambayo kwenye ulimwengu wa roho imetamkwa ili iweze kukumaliza. Kama ilisema inataka kukumaliza kwenye ndoa ndio ufilisike, itakachokifanya wengine wote wanaweza wakastruggle kwenye ndoa, wewe ukapata mume ukaolewa vizuri, lakini target sio ndoa. Target, kuna kitu kimetamkwa katika ulimwengu wa roho ambacho unatakiwa hiyo sehemu ukifika waweze kufanya uharibifu wao na kukumaliza. Eliya anatafutwa aletwe kwenye jumba la mfalme alipo Yezebel. Yezebel ni queen, hawezi kwenda nyikani.
Anamuita Eliya aje aweze kufanya kisasi kwenye nyumba yake. Spirit imeinuka. Kuna Eliya duniani eh? Tuna kisasi naye miaka 800 iliyopita. Yuko wapi? Yuko majangwani, anahubiri, anabatiza watu Yordan. Aha, tunafanya nini sasa tuweze kumleta karibu na nyumba yetu ya ikulu ili tuweze kufanya uangalifu? Aha, cha kwanza kuna ugomvi hapa tuweke. Kwa sababu yeye anapenda kubishana, Eliya anapenda kubishana na wafalme. Watu wote wanamuogopa Ahabu, Eliya peke yake anaenda anamwambia Ahabu. The same spirit ndio iko kwa Yohana. Hamuogopi mfalme, hana uoga kwa mfalme. Akalopoka. Wewe umemwoa mke wa kakako, kosa. Kwa nini unafanya hivyo? Ambia mimi ni mfalme, hata kama nimekosa kuna hekima kuniambia. Mkamateni huyu, kae kwa ndani. Kisa kimetengenezwa. Kisa kinakuleta kwenye mazingira ya uharibifu. Yohana hakuwahi kuwaza kwamba ni mimi natafutwa, ni roho inatafutwa iweze kuangamizwa. Angalia mstari wa 8. Naye huku akichochewa na mamaye, Herodia alikuwa na binti yake, na kulikuwa kuna sherehe siku hiyo. Mtoto akacheza, mtoto akamwambia sema chochote unachokitaka na baba yake. Mama yake ambaye huku tunamwona ni mama Herodia, lakini nyuma yake kuna spirit inaitwa nani? Yezebel. Kwa hiyo anayeongea sio mama tena, anayeongea sio Herodians, anayeongea ni kibibi kinaitwa Yezebel kilichokaa miaka 800 nyuma, kipo ndani yake. Akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mtoto mdogo anapata ujasiri gani wa kuomba kichwa cha Yohana? Mama mwanamke, unataka kichwa cha Yohana? Ni bora ungemwombea akapelekwa kufungwa, akapewa mateso. Unataka kichwa, sio kumuua, unataka kichwa. Unajiuliza ujasiri huu ameutoa wapi? Ujasiri huu aliutoa kwa Yezebel miaka zaidi ya 800 iliyopita. Eliya anatafutwa. Kama aliapa alisemaje? Kama ulivyowafanyia mabali, miungu inifanyie na kuzidi. Spirit, undefeated spirit, undefeated spirit inakutafuta, inatafuta tu muda na nyakati, muda na nyakati. Ukijiangalia hakuna ambaye yuko salama. Kuna sehemu tunatafutwa, na kama tutaweza kuzidefeat hizi roho, hizi roho zitaendelea kututafuta, kutula vichwa vyetu. Inawezekana usikatwe kama Yohana, ila biashara yako ikakatwa kichwa, ndoa yako ikakatwa kichwa, watoto wako wakakatwa kichwa, uzao wako ukakatwa kichwa, kwa sababu hii roho haikuwa defeated na yoyote. Kuna Eliya kwenye familia yetu aliikimbia. Mstari wa 9, naye mfalme akasikitika. Ukumbuke hata kule Ahabu alikuwa anampenda nani? Eliya. Ndio maana hata alivyoua wale manabii, Ahabu hakuwa na shida kwa Eliya. The same Herode, mfalme anasikitika. Herode anasema jamani, umeshindwa kutoa tatizo lolote, kisasi kingine chochote. Anamuonea huruma, amekosea sawa Yohana, lakini kichwa. Akaendelea, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana Mbatizaji mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Kichwa kikawekwa kwenye sahani, kichwa akaletewa mama Herodians. Wamemaliza kazi waliotumwa. Eliya alishindwa kumdefeat Yezebel. Yezebel kaja kumdefeat baada ya miaka 800. Kuna spirit wazazi wetu inawezekana walishindwa kuzipiga. Kuna roho zina hasira na maisha yetu, zikikuangalia umeolewa, lakini zinasema ngoja ngoja ingie kwenye ndoa, tutakachofanya tutafunga tumbo la uzazi wake.
Kuna spirit hazikuwa defeated, zimekuacha, zinakutengenezea mazingira upate kazi. Ukipata kazi uibe, au itokee kuna deficit, ama itokee kuna kitu kimefanyika, kuna errors zimefanyika, ufungwe gerezani. Kuna spirit zinakusubiria upate boyfriend ama upate huyo mume ili ukimwi uweze kuingia. Kuna spirit zinasubiria nafasi na sehemu upate fedha, uchukue huo mkopo. The moment umechukua huo mkopo, hizo spirit zinainuka, zinafilisi hiyo biashara, ile collateral ulioweka, kama ni nyumba, kama ni nini, wanakuja na uza. Wakiuza unarudi kwenye umaskini. Zinasubiria nafasi. Kuna sehemu zimekutengenezea mtego, na huo mtego uko kwenye ulimwengu wa roho, hauonekani kwa sababu wewe uko katika mwili. Laiti Yohana angejua hii vita ni ya kiroho. Hii vita kuna namna mwenzangu, roho ambayo iko ndani yangu ya Elia ilipambana ikashindwa, ni lazima nipambane. Angejua namna ya kujinasua, angejua namna ya kutoka. Kwa sababu alishindwa, alikatwa kichwa. The same alivyofanya kwa manabii wa bahari, alikatwa. Mstari wa chini, wanafunzi wake wakaja wakachukua mwili wakaenda kuuzika, lakini kichwa kimeshakatwa. Kuna namna kwenye ulimwengu wa roho shetani anakutafuta. Shetani anakutafuta. Anachokisubiria, anakutengenezea mazingira uweze kunasa. Ukinasa aweze kuondoa. Ashukuriwe Mungu, kabla hawajatengeneza hayo mazingira, neno la Bwana limefika kwako. Na leo tunakwenda kuomba kila mitego aliyoiweka, kila mitego ambayo wametuwekea ili tuweze kushindwa, tusiweze kushindwa, tusiweze kukamatwa, tuweze kuinasua hiyo mitego, ili hizo roho zisiwe na nguvu ndani yetu. Namalizia na mstari huu. Daudi, ukisoma katika Samuel, namna kudefeat hizi roho. Samuel wa kwanza mlango wa 17 na 49. Wakati Daudi anakwenda kupigana na Goliath, kuna kitu Goliath alimwambia Daudi. Ngoja nikusomee Samuel wa kwanza. Baada hapo tuingie kwenye maombi. Naomba praise team. Samuel wa kwanza 17:43. Angalia kitu ambacho Goliath amekifanya. Goliath akamwambia Daudi, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mliona kilichotokea kwa Yezebel? Yezebel alimwambia Elia, miungu na inifanyie hivi, si ndio? Goliath kumbe mbali na kuwa ni giant, kumbe mbali na kuwa ana manguvu, kuna kitu cha siri Goliath anakifanyaga kabla hajaanza kupambana vita. Goliath kabla hajapigana vita yoyote anakulaani kwa miungu yao. Manake nini? Anakuchukua wewe, anakupambanisha na miungu yao. Anasema mnaona miungu huyu anataka nafasi, hebu ipambanieni hii nafasi ofisini asiweze kupata. Daudi alikuwa ni mdogo sana kwa Goliath, lakini Goliath hakumdharau Daudi, bado alimsemea kwa miungu yao. Alisema miungu, miungu, miungu ya Wafilisti ipambane na wewe. Ingawa unanijia na fimbo na kikombeo, kijue kidogo, mimi nimekujia na kila kitu, lakini siwezi kupambana na wewe Daudi, lazima miungu ipambane na wewe. Tatizo la walokole wengi na Wakristo wengi, tukienda maofisini tunapambana na mabosi wetu, tunapambana na watu wanaotuchukia kimwili. Wao usiku wanafanya kila ibada za kiganga kukudefeat wewe kabla hajaja kupambana nawe kimwili. Wewe mlokole hata kuomba uombi, unaomba kuombea chakula tena, baba kibariki chakula, amen. Alafu unakwenda kupambana na mtu ambaye usiku amespendi masaa matatu manne kuyaomba miungu yao impe nguvu, unaenda kupambana naye, lazima utapigwa. Yaani mlokole mwenzangu, utapigwa. Mpendwa, utapigwa. Ibadilishe vita kutoka mwilini ipeleke kiroho kabla hujapambana. Daudi akasikiliza, akamwambia Goliath, Wewe na mimi najua. Mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Daudi akajua siri. Daudi akamwambia, nitakupiga kwa sababu nina kombeo, nitakupiga kwa sababu mimi nimeua dubu na simba. Haya alimwambia mfalme wake kule, wote wanamwabudu Mungu mmoja. Lakini kwa Mfilisti ambaye amemsemea kwenye miungu yao, na yeye akamsemea kwa Mungu wake. Akasema, unanijia kwa fumo, kwa mkuki, kwa upanga, ila mimi kabla sijakujia na kukupiga, Bwana wa majeshi wa Israeli atakutandika. Mpendo, ukibadilisha vita ikawa ya kiroho, hakuna spirit yoyote ambayo itaweza kukushinda. Ubaya, tunapigana kwa spirit wakati tuko mwilini. Ibadilishe vita. Ukiona unaota sana majini mahaba, usipambane kimwili, kuvaa mablangeti, kujifunika na kukaa macho. Hapana, lala usingizi mzuri, mtoto wa Bwana. Ibadilishe hiyo vita, waambie nyinyi mnaonijia usiku na kufanya uharibifu, Bwana wa majeshi asimame kupambana na nyinyi. Ukiona masomo hayaendi, mwambie wewe ambaye ni kizuizi kwangu, wewe unayenijia kwa nguvu za giza kusababisha nilale nisiweze kusoma, Bwana wa majeshi apambane na wewe katika ulimwengu wa roho, ili katika ulimwengu wa mwili majibu yaweze kutoka. Siku ya leo tuna prayer point moja tu. Kila roho ambayo imekuwa ikihangaisha maisha yetu, ikihangaisha familia yetu, leo tunaenda kuchora mstari. Kwa sababu tumejua siri. Hatutapigana kimwili, hatutakimbia, ila tutapambana nao katika ulimwengu wa roho. Simama kwa miguu yako. Hatua moja zaidi. Mwabudu Mungu. Kuna atmosphere inaanza kubadilika mahali hapa. Mungu kuna watoto wake anataka kuwaondoa jioni ya leo. Kuna watu ambao wako kwenye mateso na vifungo. Mungu anataka kukuchomoa jioni ya leo. Usitoke kwenye ule mlango bila kufunguliwa. Kuna roho ambazo zimekuwa kwenu vizazi na vizazi zinakuhangaisha. Lakini leo kwa sababu umeijua siri ya Mungu, umejua siri ya ulimwengu wa roho, lazima ikuachie.
Hatua, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi, hatua, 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 hatua moja zaidi, Mwokozi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi, hatua, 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 hatua moja zaidi, Mwokozi, nipe hatua zaidi. Mwokozi Yesu, Mwokozi nipe hatua
Twende mbele za Mungu. Fungua kinywa chako. Mwambie Mungu, nipe hatua zaidi ya kuweza kushinda hii roho. Hii roho ambayo imekuwa ni tatizo kwenye familia yangu. Hii roho ambayo imekuwa ni tatizo kwenye kazi yangu. Hii roho ambayo imekuwa ni tatizo kwenye biashara yangu. Hii roho ambayo imekuwa ni tatizo kwenye afya yangu. Baba, nahitaji hatua moja zaidi. Nahitaji hatua moja zaidi niweze kuishinda hii roho. Niweze kuweka mstari kwenye hii roho. Isinitese, isinitese, isinitese. Naomba Baba, naomba, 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 omba mbele za Mungu. Omba mbele za Mungu. Mbingu ziko wazi kusikia maombi yako. Yeye masikio yake sio mazito. Yako tayari kusikia ombi lako. Yako tayari kusikia ni nini ambacho kinakusumbua, ni nini ambacho kimekuwa ni tatizo kwako, ni nini ambacho kimekuwa ni tatizo kwenye familia yako, ni nini ambacho kimekuwa ni tatizo kwa watoto wako, kwa baba yako, kwa babu yako, kwenye ukoo wenu. Ile spirit inayofanya kazi, ile spirit inayofanya kazi. Msi Bwana, msi Bwana, mwambie Baba, leo, leo, leo iwe mwisho, leo iwe mwisho, leo nifunge huo mstari, leo nifunge huo mlango, leo nichore huo mstari, isinisumbue tena hiyo roho. Nasimama kama kuhani wa familia, nasimama kama kuhani wa familia, naweka mstari, naweka mstari, naweka mstari. Hakuna atakaye kufa kwetu, hakuna atakaye kufa kwetu, hakuna magonjwa kurithi tena. Mwambie, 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 tuna dakika chache. Mwambie, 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 usikae kimya. Mwambie Mungu kile kitu ambacho kwako ni tatizo. Mwambie Mungu lile jambo ambalo kwako ni gumu kuvuka, hauwezi. Kama ni ndoa mwambie, kama kupigwa mwambie, kama ni watoto mwambie, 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 mwambie. Yes, yes, yes. Raka kaka kaka. Tuna dakika moja. Reke seketerebeshetera. Jamandaya makorobosa. Reke ya bakose keteya. Baba, jioni ya leo ufungue watoto wako. Baba, unifungue kwenye vifungo. Baba, uniondoe kwenye hizo nguvu za giza. Yehova, unitoe kwenye hiyo mistari iliyocholewa, kwenye hiyo mistari iliyocholewa, kwenye hiyo mistari iliyocholewa, kwenye ukoo wetu. Huo umaskini niachane nao, haya magonjwa yaniache, kazi nipate, masomo nisonge mbele. Yekekekekeke. Yes, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka. Sheke seka kaka kaka kaka. Ropa ya basekete. Hey, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe uonaye sirini, wewe uonaye hizi nguvu, wewe uonaye haya mateso, wewe uonaye tunavyohangaishwa, wewe uonaye tunavyoonewa, jioni ya leo tetea watoto wako, jioni ya leo okoa watoto wako, jioni ya leo waweke huru watoto wako katika jina la Yesu. Hey! Unafungua leo, unafungua leo, unafungua leo. Fatisha isala, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho, kila roho iliyosababisha nishindwe, nishindwe Kusogea, nishindwe kufikia kwenye ile hatima. Jioni ya leo, jioni ya leo nakisogelea kiti chako kile cha rehema, unirehemu mimi na ukoo wangu, mimi na familia yangu. Kama kuna nguvu yoyote ya giza inayosumbua vizazi na vizazi, jioni ya leo kama kuhani wa familia ninasimama, ninasimama na kuchora mstari, na kuchora mstari. Hakuna nguvu yoyote ya giza itakayovuka kutoka kwangu kwenda kwenye kizazi changu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafuta kila madai yanayosimama kutetea hiyo haki. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ninafuta hayo madai yenye uhalali na yasiyo na uhalali, yaliyofanyika, yaliyopangwa kwenye vikao vyao. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najinasua, najinasua mimi na uzao wangu, mimi na ukoo wangu. Kuanzia sasa na kuruhusu Roho Mtakatifu ushuke ndani yangu kama moto ulao, kama moto ulao, kama moto ulao, ushuke sasa hivi, na nguvu yoyote ya giza inayonitesa, inayotutesa, iliyopangwa kufanya uharibifu, ule moto wako uweze kuunguza kuanzia utosini mpaka unyayoni, kwa jina la Yesu. Kaa kimya. Roho Mtakatifu, ninaanza na wale ambao wanakuwa defeated na uchumi, na uchumi, zile roho, zile roho, zile roho zilizowaekea mstari, chochote wanachokishika, chochote wanachokishika kwenye hiyo familia wasiweze kufanya chochote. Wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu waliodesainiwa, wale wakuu waliodesainiwa, wale wakuu waliodesainiwa, hao ndio ninaoanza nao, hao ndio ninaoanza nao. Wale uliowatengeneza kwenye ulimwengu wa roho wasiwe defeated kwa namna yoyote. Wawe kingdom financer, wawe wafanyabiashara, wawe wanaweza wakasupport familia zao. Wale ambao uchumi wao unapigwa. Haya, haya, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kama moto, shuka juu yao, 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 shuka juu yao. Ndo hao, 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 ndo hao. Wale walioshikiliwa kwenye eneo la uchumi wasiweze kuvuka, wasiweze kuvuka, wasiweze kuvuka, wasiweze kuvuka, wasiweze kuvuka, wasiweze kuvuka. Ndo hao, ndo hao, ndo hao. Wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu kwenye siasa, wale wakuu kwenye siasa, wale wakuu kwenye siasa, wale wakuu kwenye siasa, walioshikiliwa, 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 zile nyota zilizoshikiliwa kwenye siasa, zile nyota zilizoshikiliwa kwenye biashara, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota zilipo. Wale ambao wanatakiwa waingie kwenye ndoa, hiyo nyota inawaka, ila imefunikwa, hiyo nyota imefunikwa, hiyo nyota wanaletea watu ambao sio sahihi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ndo hao, ndo hao. Huo moto usiwache, huo moto upite, usiwache, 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 usiwache. Wale ambao kila wanapopata kazi wanapoteza, kila wanapopata kazi wanapoteza, kumbe ni nguvu za giza.
Upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba, upande wa mama, wanapoteza chochote wanachokipata. Baraka yoyote inatoka, kila baraka inayokuja inatoka. Ni kwa sababu ya hizi roho, ni kwa sababu ya hizi roho. Yes, yes, yes. Shuka, shuka kwa moto, shuka kwa moto, upite ndani yao, upite ndani yao. Wale ambao umewaruhusu waingie kwenye ndoa, ila umeficha uzao wao, hayo matumbo, hayo matumbo, hayo matumbo, hayo matumbo, huo moto kwenye hilo tumbo, huo moto kwenye hilo tumbo, hizo nguvu za giza zilizoshikilia hayo matumbo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kila spiriti ya mnyama anaitwa nyoka aliyekaa kwenye hayo matumbo, aliyekaa kwenye hayo matumbo, kazi yake ni kula chochote kinachoingia anakula, chochote kinachoingia anakula, chochote kinachoingia anakula. Wewe nyoka, wewe nyoka mwenye vichwa saba, nazungumza na wewe. Wewe nyoka mwenye vichwa saba, wewe nyoka mwenye vichwa saba, wewe nyoka mwenye vichwa saba, naponda iko kichwa, naponda iko kichwa, hiko kichwa cha kwanza, hiko kichwa cha kwanza kinapondwa, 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 kinapondwa. Yes, yes, yes. Wewe nyoka mwenye kichwa cha pili, kazi yako ni kula, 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 kula. Chochote anachoshika mkononi unakula, unakula. Wewe nyoka mwenye kichwa cha pili, unayekula huo uchumi wake, unayekula huo uchumi wake, unayekula huo uchumi wake, umekaa kwenye hilo tumbo, chochote anachoingiza unakula. Hiyo mikono, hiyo mikono imeshikiliwa na wewe joka, umeshikiliwa na wewe joka, umeshikiliwa na wewe joka. Haya, achia, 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 achia. Hiko kichwa cha tatu, hiko kichwa cha tatu uliyeshikilia, uliyeshikilia, uliyeshikilia afya, uliyeshikilia afya, wewe uliyeshikilia afya, hiyo afya, haya magonjwa ya kurithi, haya magonjwa ya kurithi, kila ugonjwa, kila ugonjwa wa kwao unampa. Ugonjwa aliumwa babu yake, akaumwa bibi yake, akaumwa mzazi wake, umeleta huo ugonjwa. Ni wewe joka, ni wewe joka, ni wewe joka unaleta hayo magonjwa, unaleta hayo magonjwa, unaleta hayo magonjwa kwenye iko kichwa, umeleta magonjwa kwenye iko kichwa. Yes, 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 yes. Unagonga iko kichwa. Haya, naachilia huo moto, naachilia huo moto kwenye iko kichwa, kwenye iko kichwa, kwenye iko kichwa, kwenye iko kichwa. Yes, yes, yes. Wewe, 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 wewe unaleta magonjwa kuanzia kwenye utosi wake. Huo utosi unapumua, lakini ni wewe nyoka unayepumua juu ya iko kichwa. Yes, yes. Naachilia huo moto, naachilia huo moto, naachilia huo moto, naachilia huo moto. Wewe ambaye unamzuia asiingie kwenye hiyo ndoa, asiingie, kila unayemleta wewe unamfukuza, kila anayekuja unamfukuza, kila anayekuja unamuondoa. Ni wewe ambaye uko nyuma, ni wewe ambaye uko nyuma. Kwenye hivyo vidole vyao vya pete, huo moto uwake, huo moto uwake kwenye hiko kidole chao, kwenye hivyo vidole vyao, huo moto uwake, huo moto uwake. Mwenye mahusiano yoyote ambaye anatakiwa aingie kwenye mahusiano, aingie kwenye ndoa, na unasababisha waachane. Yes, yes. Kidole cha pete, huo moto uwake, uwake, uwake. Kila nguvu ya giza iliyokaa, kila nguvu ya giza iliyokaa, kila nguvu ya giza iliyokaa. Yes. Upite, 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 upite. Yes, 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 yes. Huo moto upande, huo moto upande, huo moto upande, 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 upande. Yes. Wale ambao mafarakano kwenye ndoa, mafarakano kwenye ndoa hayaishi, mafarakano kwenye ndoa hayaishi.
Anatamani kukimbia hiyo ndoa, lakini nyuma yake ni kwa sababu kwao hawaruhusiwi kukaa kwenye ndoa, kwao hawaruhusiwi kukaa na mume, kwao hawaruhusiwi kukaa na mke. Ni roho, ni roho, ni roho, ni roho kamili. Yes, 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 yes. Upite, upite huo moto, upite huo moto kwa jina la Yesu. Wale ambao umeshika nyayo zao, umeshika miguu yao, utayari wa miguu yao, nyayo zao umezishika, wasiweze kupiga hatua, wasiweze kusogea kwenye chochote walichoshika, kwenye chochote wanachokifanya, umeweka uzito kwenye hiyo miguu. Haya, moto, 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 upande kwenye hizo nyayo, upande kwenye hizo nyayo, upande kwenye hizo nyayo. Uwake, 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 uwake kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, chekecha, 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 chekecha. Ninaachilia yale mafuta mabichi, ninaachilia yale mafuta mabichi, ninayamiminia kwenye kila kichwa. Weka mkono wako kwenye utosi. Hapo alipoweka mkono wake, ninaachilia mafuta yako, yale mafuta yako mabichi. Yes, anointed oil. Alipoweka mkono, ni mkono wako Roho Mtakatifu. Hayo mafuta, ile nguvu yako ishuke, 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 ishuke. Kama kuna roho yoyote ya familia, mzimu wa babu na mzimu wa bibi waliokaa na kujificha, yes, nguvu, nguvu, nguvu ya hayo mafuta yako, yes, nguvu ya Roho Mtakatifu, yes, ile inayowaondoa kwenye mitego, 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 kwenye mitego. Huo ni mkono wako Roho Mtakatifu. Huo ni mkono wako Roho Mtakatifu. Yes, unaachilia hayo mafuta ndani yake. Yes, hayo mafuta, hayo mafuta mabichi yanashuka, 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 yanashuka ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo hakuna nguvu yoyote ya giza iliyotesa familia yetu itanifuata, itanitesa kwa jina la Yesu. Hakuna roho yoyote la yule muovu itakayonitesa. Nimechora mstari katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho nimekombolewa, nimewekwa huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu.